Tabora, karibu Toronto.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA leo tarehe 26 Oktoba 2022 kuhusiana na mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka, yaani maeneo ya kanda ya magharibi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi, ukanda wa pwani ya kusini pamoja na maeneo yaliyopo kusini mwa mkoa wa Morogoro katika kipindi cha miezi ya Novemba 2022 hadi Aprili 2023. Mamlaka inashauri kutoa tahadhari kwa wadau wa sekta mbalimbali wanaotumia taarifa za hali ya hewa katika utekelezaji wa majukumu yao kama vile kilimo na usalama wa chakula, mifugo na uvuvi, maliasili, wanyamapori na utalii, nishati na maji, usafirishaji nchi kavu, kwenye maji na angani, mamlaka za miji, afya, sekta binafsi pamoja na management za maafa. Katika taarifa hii, mamlaka imeainisha athari za mwelekeo wa mvua hizo kama ifuatavyo. Mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka, yaani mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Singida, Dodoma, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Maeneo haya yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Njombe, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Katika nusu ya kwanza ya msimu, yaani Novemba 2022 hadi Januari 2023, inatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya ukavu katika baadhi ya maeneo. Aidha, ongezeko la mvua linatarajiwa katika nusu ya pili ya msimu, yaani kuanzia mwezi Februari hadi mwezi Aprili 2023, huku mvua za nje ya msimu zikitarajiwa mwezi wa Mei 2023 katika maeneo mengi. Maeneo ya mikoa ya Singida na Dodoma, mvua za msimu zinatarajiwa kuanza kwa kuchelewa katika wiki ya pili ya mwezi Januari mwaka 2023. Katika kipindi hiki chote cha mwelekeo wa mvua hizi, mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA inatoa ushauri kwa wadau na wananchi wote kuwa ndani ya kipindi cha Novemba na Disemba 2022 kutakuwa na upungufu mkubwa wa unyevu katika udongo unaotarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi yanayopata mvua za msimu na kuathiri ukuaji wa mazao na upatikanaji wa malisho kwa ajili ya mifugo. Aidha, kina cha maji katika mito na mabwawa kinatarajiwa kupungua na kuathiri upatikanaji wa maji kwa matumizi mbalimbali kama vile umwagiliaji na uzalishaji wa nishati. Mamlaka zinashauriwa kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa pamoja na kuweka miundombinu ya uvunaji maji sambamba na kuandaa na kutekeleza mipango mkakati ya kuhimiza kilimo himilivu. Kwa upande wa kanda ya magharibi, mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma, mvua za chini ya wastani hadi wastani zinatarajiwa katika mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi. Mvua hizo zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Novemba 2022 katika maeneo mengi na kuisha wiki ya nne ya mwezi Aprili 2023. Aidha, kuna uwezekano wa mvua za nje ya msimu kwa mwezi Mei 2023. Athari na ushauri. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa kushirikiana na wataalamu wa sekta husika kupitia mkutano wa wadau wa hali ya hewa uliofanyika tarehe 24 Oktoba 2022 unatoa ushauri katika maeneo yafuatayo. Kwa upande wa kilimo na usalama wa chakula, mvua za chini ya wastani hadi wastani zinazotarajiwa katika maeneo mengi yanayopata mvua za msimu zinaweza kusababisha upungufu mkubwa wa unyevu katika udongo katika msimu huu. Hali hii inaweza kuathiri uoteshaji na ukuaji wa mazao hususani katika kipindi cha Novemba na Disemba 2022. Kwa upande wa mifugo na uvuvi, inatazamiwa kuwa kutakuwa na upungufu wa mvua hususan katika nusu ya kwanza ya msimu, yaani mwezi Novemba 2022 mpaka Januari 2023, hivyo kuathiri upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na kupelekea uwezekano wa migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Kwa upande wa utalii, maliasili na wanyamapori, upungufu wa mvua unaotarajiwa katika maeneo mengi unaweza kusababisha upungufu wa maji na malisho kwa wanyamapori na kupelekea wanyamapori kuhama kwa ajili ya kutafuta maji na malisho. Kwa upande wa usafiri na usafirishaji, ikijumuisha usafiri wa ardhini, njia ya maji na njia ya anga, inatarajiwa kunufaika kutokana na vipindi vya ukavu vinavyoweza kujitokeza. Kwa upande wa nishati, maji na madini, kupungua kwa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi za maji ardhini kunatarajia kuendelea kujitokeza katika maeneo mengi yanayotarajiwa kuwa na viwango vya juu vya matarajio ya mvua za chini ya wastani. Kutokana na matarajio ya upungufu wa mvua, mamlaka za miji zinashauriwa kutumia fursa hii katika kuendelea kufanya marekebisho ya miundombinu mbalimbali kama vile barabara, madaraja, majengo, sehemu za kuhifadhia taka, maghala, njia za umeme pamoja na kuhakikisha kuwa mifumo ya maji safi na maji taka inafanya kazi katika kiwango kinachostahili. Kwa upande wa sekta ya afya, kwa maeneo Yanayotarajia kupata mvua za chini ya wastani, upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama unaweza kujitokeza na kupelekea mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu, homa matumbo na vikope. Sekta binafsi inayotegemea mali asili kwa ajili ya kujiendesha inatarajiwa kuathirika, ikiwemo viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo, mifugo, mazao ya mifugo na mashamba makubwa ya kilimo. Ushauri kwa management za maafa: upungufu wa mvua unaoweza kujitokeza katika maeneo mengi ya nchi unaweza kusababisha upungufu wa unyevu katika udongo, chakula, malisho ya mifugo na maji. Aidha, uharibifu wa miundombinu, upotevu wa mali na madhara kwa binadamu vinaweza kutokea kutokana na vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyoweza kujitokeza. Na mwisho ni vyombo vya habari vinashauriwa kufuatilia, kupata na kusambaza taarifa sahihi za mwelekeo wa mvua za msimu pamoja na taarifa zilizohuishwa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA. Wanahabari wanashauriwa kutafuta ushauri kutoka kwa wataalamu wa kisekta, kuandaa na kusambaza makala za taarifa za kisekta kwa kutumia lugha nyepesi kwa lengo la kuhabarisha na kuelimisha jamii.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.